Mimi nikwambie kwamba tuko hapa kwa ajili ya kusimamia jambo jema lolote, na tumeagizwa hivyo na Biblia. Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la kupandisha vitu mtandaoni ama kujulisha umma ni ili walio na lengo la kufanya hivyo waogope. Kwa hiyo hakuna kitu cha kutufanya tunyamaze kwa sababu kuna mtu kasema nyamaza. Hapana, tutanyamaza endapo Mungu yeye ataamua kutunyamazisha kwa kifo, ama ataamua kusema sasa hamieni kitu hiki, watu wangu wameshasikia. Lakini ukisoma Isaya 58:1 inasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao, sio wasifie makosa yao. Na makosa hawezi kufanya kibaka tu ndo kasema huyo ndo ana makosa.
Makosa yoyote,
Makosa ya yeyote atakaye fanya na yataleta madhara kwa mtu yeyote huyo,
haijalishi yuko wapi huyo mtu, haijalishi anafanya nini, haijalishi ana cheo gani, Alimadam tu anafanya makosa.
yeah. Ndio tukusomee kitabu hiki cha Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, sikia, hatuna elimu ya dunia hii, hatuna Wala ya sheria hatuna.
Wala ya sheria.
Walipowaona wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Yani hawana maarifa, hawana elimu, ila wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Alafu anasema kwamba na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyieni watu hawa Tuwafanyieni watu, tufanye nini na watu hawa?
Tufanyie nini?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoisema Yesu Kristo tunamaanisha kazi njema. Wasiseme kazi njema ama mambo mema yoyote, wahubiri Injili. Sasa sijajua Injili ni nini, lakini kama utazingatia kitabu hiki, hiki kitabu kimedili na makosa tu. Yaani kama ni kumpongeza mtu basi unakuta yani ni wanapongeza ni kidogo, lakini asilimia kubwa mwanadamu alishughulikiwa kwa sababu ya makosa.
Na walipongezwa waliofanya mema, sio kwa sababu ya cheo cha mtu.
19 anasema Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Na kuyasikia tuliyoyaona na kuyasikia.
Sijui tuseme nini. Tulikuwa ni watu wa hovyo sana. Kama mimi, ulizeni nyumbani nimeishije, nilikuwa ni mtu wa tabia gani, na tumeandika majina yetu hapo na historia yetu. Nenda kokote kule, mimi nimeandika shule 5 za sekondari. Nenda kaulize kokote, huyu mtu alikuwa wa tabia gani. Kwa hiyo jua huo ni mfumo wangu wa maisha. Yupo dada hapa naye amesaidika, kapona. Alikuwa mtu kahaba wa hovyo, kapona. Sasa nini cha kutufanya tushindwe kuongea kwamba jamani, acheni makosa ya namna hii,
Wanaotaka tunyamaze, mimi niseme suluhu ni kutufanya tusiwepo duniani, ni kutumaliza. Hapo ndo tutakuwa tumenyamaza. Wanaotaka tunyamaze,
ama kuacha uovu, ama kuacha uovu. Ukishaacha uovu, hiyo tunaanza kusema Mungu mwema jamani.
Ila nje na hapo kutunyamazisha ni kutuua tu. Nje na hapo itakuwa ngumu sana. Ni haki tuwatii ninyi ama tumtii Mungu?
Yeah.
Ni halali ipi kwa sheria? Na nyinyi mnaona ni haki, na kibibilia je?